Hayya 'ala salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim, wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir, waltuf bina fima jarat bihi almaqadiru, anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma, wala tad'a fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruh. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl, inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, inna Allaha kana sami'an basira. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Ndugu zangu katika imani, kilichotuwekesha hapa ulimwenguni ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya ibada Kuna siku ya tathmini, hisabu na malipo. Ibada zenu zitakaguliwa, zitapigwa thamani na mtalipwa. Ukitengeneza na kufanya vyema, umejitengenezea mwenyewe. Ukipuuza na kuharibu, umejiharibia mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasisitiza suala la mtu kujikinga na matokeo mabaya ya siku ya kurudi kwake. Aya nilizozisoma ni maagizo. Maagizo wamepewa watu wenye imani, na inshallah ndiyo sisi hapa. Allah amesema, inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni nyinyi. Bila shaka ni waumini, wafuasi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha ya'murukum, Allah anakuamrisheni nyinyi, an tuaddu al-amanati ila ahliha, amana mzirejeshe kwa wenyewe, amana mzipeleke kwa wahusika, muwe waaminifu. Wa idha hakamtum baina nnasi, na mnapokuwa kwenye sehemu za maamuzi, munapohukumu mambo yanayojiri baina ya watu, anakuamrisheni antahkumu bil adli, muhukumu kwa uadilifu. Amana zirejeshwe kwa wahusika, na mnapohukumu muwe waadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bi, hakika Allah ni zuri lilioje hili analokuaidhini kwalo. Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah anasikia na anaona. Kwa binadamu wa kawaida, na hasa akikirimiwa neema katika neema za Allah, akawa ana uwezo wa mali, ana wepesi wa maisha, yuko kwenye madaraka, ni mtu wa maamuzi, afya yake nzuri, hana matatizo yoyote, hujisikia yuko huru na ana haki ya kufanya kila linalowezekana kwake. Kila ambalo anaweza kulifanya binadamu hufanya. Husahau habari zote za kwamba yeye yuko chini ya uangalizi, kuna siku ataulizwa, anaweza kukuta matokeo yanayomridhi au yasiyomridhi, akifanya vyema au akiharibu utumishi wake, yote husahau. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katuma mitume wake, akawapa na miongozo ili watu wafanye vile itakiwavyo, kwa sababu safari yao ni ndefu na mwisho kuna mambo yatawagharimu, wachukue tahadhari na kujiandaa mapema. Kwa hiyo agizo hili kwa waumini ni sehemu ya maisha yao, wanapaswa walichukue na walitie katika utekelezaji. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana samian basira. Hiyo ni aya nambari 58 ya sura ya 4. Aya ya 59 baada ya hiyo inawaambia tena waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi waumini mnapaswa kuwa watiifu kwa Allah na muwe watiifu kwa mtume aliyetumwa kwenu, na muwe watiifu kwa wanaosimamia mambo ya jamii miongoni mwenu. Alipokuwa mtume yuhai, yeye ndo kiongozi wa waumini wote, ndiyo kadhi wa kesi zote, kwa sababu yeye ndiye aliyeteremshiwa sharia, ndiye mpatanishi kwenye mizozo na magomvi, ndiye mwalimu wa kuwafundisha watu kutokana na yale ambayo wamejibikiwa nayo.
Walipaswa waumini wawe wasikivu na watiifu kwa Mtume, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, jambo lolote ambalo mimi nitakukatazeni achaneni nalo, liepukeni. Wama nahaitu wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni, liendeeni kwenye utekelezaji kwa kadiri ya uwezo wenu. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika yaliyowaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu, kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ila anbiyaihim, ni kudadisi kwao sana mambo na halafu wakatofautiana na manabii wao. Yani umma wowote uliopelekewa mtume ni wanadamu kama sisi, wana akili kama ambavyo sisi tuna akili, wana matashi yao kama ambavyo na sisi tuna matashi. Mtume ameonya, pamoja na kwamba binadamu ana akili, ana elimu, ana matashi yake, kajiwekea vipaumbele kwenye masala ya imani, kwenye dini, hatakiwi awe huru afanye analotaka au aache asilolipenda katika aliyoamrishwa. Ndo maana akawaambia ni tatizo kubwa sana na lenye madhara makubwa ya mtu akapewa agizo kutoka kwa mjumbe wa Allah Mola wake, halafu akalidharau, akalipotezea. Akasisitiza hivyo Mtume, ma nahaitukum anhu, lolote mtakalosikia nimekukatazeni, fajtanibuhu, hilo ni tatizo, epukaneni nalo. Wama amartukum bihi, na lolote nililokuamrisheni, fatu minhu mastata'tum, liendeeni kwenye utekelezaji kwa kiasi cha uwezo wenu. Kwenye makatazo hakutia mastata'tum, haitakiwi istitaa kwenye kukatazwa jambo, halitakiwi we uache tu, hakuna gharama kuacha jambo. Lakini kwenye aliyoamrishwa akasema yaendeeni mlioamrishwa, mastata'tum, kwa kadiri ya uwezo wenu, kwa sababu amri za Allah zinatofautiana na nyingine zinategemea mazingira fulani. Utaamrishwa utoe zaka ya mali wakati mali huna, hulaumiwi kama huna mali, hujatoa kwa sababu huna. Lakini lililo ndani ya uwezo wako, sadaka tu ndogo ndogo, toa kwa kujipendekeza, kujikurubisha kwa Mola wako, na hiyo ndo amali yako miongoni mwa amali njema unategemea kuja kuikuta. Imependekezwa sana baada ya swala za faradhi watu wasilale tu usiku kucha, wasali usiku, ni amri. Lakini mwingine ana uwezo wa kuswali rakaa 11 ndefu, mwingine kwa afya yake hamudu hayo, lakini asiache moja kwa moja, asali usiku kadiri atakavyoweza. Na mengi ya kisheria yako hivyo, ni amri, halafu mengine yamependekezwa kwa uzito wa hali ya juu, lakini watekelezaji watatofautiana katika utekelezaji wa maagizo hayo. Kwa hiyo kwenye yaliyoamrishwa akasema fa'tu minhu mastata'tum, yaendeeni kiutekelezaji kadiri ya uwezo wenu. Kama mtalisha kukaa katika taa ya kwamba mmekatazwa muache, mlioamrishwa yote mtekeleze kwa kadiri ya uwezo wenu. Mkikataa hivyo, muelewe hili ni tatizo linalopelekea maangamizi. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, lililowaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu. Mkisikia watu wa Nuhu wameangamizwa, watu wa Hudi wameangamizwa, watu wa Saleh wameangamizwa na wengineo, kilichosababisha waangamizwe kathratu masailihim, ni watu wadadisi sana. Yakija maagizo kwa kupitia mjumbe aliyetumwa kwao, yale maagizo wanayawekea vikao, wanayajadili, wanadadisi. Wanaposemeshwa wanahoji. Hoja zao na udadisi wanaoufanya unategemea akili zao za kuzaliwa. Linaweza kuwa limekuja katazo, alafu Vivyo hivyo, anakuja mtu kukopa hela yangu, namwambia ukirejesha unirejeshee na faida. Sasa kuna tofauti gani kati ya riba na biashara? Wakasema innamal albayu mithlu riba, biashara ni sawa sawa na riba tu. Kwa hiyo wanajadili kwa kutumia akili zao za kuzaliwa, jawabu wanazozipata kwenye akili zao wanazipa uzito na wanazifanyia kazi. Ndio maana Mtume akasema muchunge hichi, mkiagizwa mtekeleze, mkikatazwa muache, kwa sababu yaliyowaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu ni kudadisi sana masala ya maamrisho na makatazo ya mitume wa Allah, na wakijadili sana wanapata jawabu kwenye vichwa vyao, jawabu wanazifanyia kazi zinakuwa zinapingana na maagizo ya mitume wao. Kathratu masailihim, kilichoangamiza ni udadisi wao uliopitiliza. Waktilafuhum ila anbiyaihim, na wanatofautiana na mitume wao kwa sababu kilichoagizwa wanakikataa, wanafanya cha kwao. Kwa hiyo aya hii ya 59 sura ya 4, Allah amesema kuambia waumini wafuasi wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, mnapaswa kuwa watiifu kwenye maagizo yote ya Allah, wa atiu rasula, na mnapaswa kuwa watiifu pia kwenye maagizo ya mtume wake. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, si sahihi kwa muumini yoyote awe mwanamume au mwanamke, Allah na mtume wake wakishaamua jambo likapelekwa kwa waumini, waumini wakajifanya wana khiari kwenye hilo jambo, si sahihi, ni kosa. Kwa hiyo atiu Allah wa atiu rasula ni lazima. Agizo lolote lililotoka kwa Allah likaja kwa waumini linahitajiwa taa, na agizo lolote lililotoka kwa mtume likaja kwa waumini linahitajiwa waumini kwao kuwa ni watiifu. Alafu wa ulil amri minkum, haya maagizo yaliyoambatishwa na jina la Allah na mtume wake yameambatishwa na amri atiu, atiu Allah wa atiu rasula. Agizo la Allah na agizo la mtume halina objection, ni lazima taa. Halafu ikaja wa ulil amri minkum, likaondoshwa neno taa. Ulil amri ndo watakuwa ni binadamu wa kawaida, sio mitume, sio maasumin. Wanaweza wakawa na matashi yao binafsi yakapelekea kutokuwepo kwa ufanisi kwenye lile walilotakiwa walisimamie. Minkum ina maana ulil amri, aliyekuwa na mamlaka ya uongozi. Minkum, miongoni mwenu. Nyinyi ni waumini, hamuwezi kwenda kama mbuzi, lazima muwe na uchunga na usimamizi. Kuna utamaduni kwenye dini wa kuwepo kiongozi. Kwa hiyo kiongozi wa waumini anapotoa agizo, ni lazima agizo lake litiiwe, lakini kwa masharti. Anatiiwa kiongozi wa waumini ikiwa agizo lake linakubaliana na agizo la Allah na agizo la mtume. Anatiiwa kiongozi wa waumini kwenye katazo analokataza, ikiwa analolikataza amelikataza Allah na amelikataza mtume. Huyu ni wajibu kumtii, kwa sababu ukimwasi unamwasi kwenye jambo ambalo Allah kaliamrisha au Allah kalikataza, yeye anasimamia. Lazima tuwe na kiongozi, na kiongozi katika waumini anatakiwa awe ni mtu mwema, mtu wa kheri, mcha Mungu. Analoliamrisha kwa watu iwe ni jambo halali, kaliamrisha Allah, analiamrisha na kulisimamia. Analolikataza kwa watu niwe ni katazo halali, amelikataza Allah au mtume wake. Kwa hivyo yeye anakataza na kulisimamia. Huyu mkimwasi, mmemwasi Allah na mmemwasi mtume. Lakini kwenye jambo ambalo nyinyi mtakuwa hamulioni usahihi wake, mkilipima na ya Allah na ya mtume, kalileta kiongozi, hili mnaweza mkalijadili, lakini pia mnalijadili kwa kupitia yale yale maongozaji ya Allah na mtume. Aya imemalizia kusema mmeambiwa mumtii ulil amri minkum, lakini ulil Panaweza pakatokea kitu ambacho mkajadili. Fa in tanaza'tum fi shay'in, kwenye taa ya kiongozi ulil amri, mkitatizana mkizozana kwenye jambo, kwenye mambo yenu ya kijamii, farudduhu ila Allahi war rasul, lipimeni, lirejesheni kwa Allah kwenye kitabu chake na mlirejeshe kwa mtume kwenye experience ya usimamiaji wake wa mambo ya Allah, yani ni Qur'an na mwenendo wa mtume. Lipimeni huko, kama linakubaliana na hivyo viwili ni jambo halali, mtatafuta namna ya kulitendea kazi. Kama halikubaliani na hivyo vyanzo viwili, hilo litakuwa ni jambo haramu, mtatafuta namna nzuri ya kulikataa bila ya kugombana wenyewe kwa wenyewe. Fa in tanaza'tum, nizaa imekatazwa katika sharia. Ikikutokezeeni nizaa, mmezozana, mmetofautiana kwenye jambo linalogusa jamii yenu pana ya waumini, kulitatua hilo jambo lenye mzozo, faruduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni kwa Allah na mtume. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi kweli mmemwamini Allah na mnaamini kuwa kuna siku ya mwisho na nyinyi ndio wahusika wa hiyo siku ya mwisho. Chukueni tahadhari mapema kwenye mambo kama haya, kuweni makini na mambo kama haya, lirejesheni kwa Allah na mtume wake, mtapata jawabu yake tu. Ma farratna fil kitabi min shay, kwenye kitabu cha mwongozo tulichokupeni hatujaacha jambo, mambo yote yanayowahusu yamo humo, aidha mtayakuta directly au yamo indirectly. Wenye elimu ndo wanaweza wakajua. Mkijadili mkayarejesha kwenye kitabu na sunna, mtapata ufumbuzi na mambo yenu yataenda vizuri. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, nyinyi kwenda na utamaduni huu ndiyo bora kwenu na ndiyo ufumbuzi mzuri sana wa matatizo yenu yote. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa awfu bi'ahdi Allahi idha 'ahadtum wa la tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altum Allaha 'alaykum kafila inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, Allah subhanahu wa ta'ala anatulea kwa kutupa maagizo kama haya katika sura ya 16 aya nambari 90 na 91, anasema inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha uadilifu, wal ihsani, na anaamrisha wema, ubinadamu, utu, tendeaneni ihsani, wa itai dhil qurba. Na la tatu anaamrisha watu kufunga mahusiano yao ya udugu, mtu awe ni mwenye umuhimu kwa watu wake wa karibu, ndugu kwenye familia. Aya hii ina mambo sita yameambatishwa. Matatu ni maagizo na matatu ni makatazo, yamewekwa kwenye package moja. Kaamrisha Allah mambo matatu na papo hapo akakataza mambo matatu. Haya ndo yanabeba wasifu wa jamii iliyostaarabika, hasa ya watu wenye imani. Yakitekelezwa maagizo haya, jamii inakuwa imenyooka. Kukosekana Utekelezaji wa maagizo haya, jamii lazima itapinda, na kama itapinda haiwezi kuwa na mafanikio ya mbele wanakoendea. Lengo, mafanikio linalohitajika ni jamii inyooke. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allah anaamrisha kwenu uadilifu, ihsani na ndugu kuwa wameshikamana vizuri kwenye familia zao. Family ndiyo seli ya kwanza inayojenga mwili wa jamii pana ya watu. Family moja moja zikawa zimetengenea, ziko vizuri, basi zikikusanyika kwenye kijiji kinakuwa kijiji chema kizuri. Mkisikia Allah analaumu mji, wa kam min qaryatin ahlaknaha, miji mingapi tumeiangamiza? Haiangamizi ardhi na miti iliyoota juu yake. Mji ni kwa maana ya watu. Kwa hiyo watu wakiwa wazuri, huo mji ndio unakuwa mzuri, umepangika, umepambika kwa uzuri wa watu wanaoishi. Lakini watu wanaoishi mahala wakiwa wabaya, huo mji unaitwa mbaya. Kwa hiyo kaamrisha haya mambo, ndio ustaarabu na mwenendo mzima wa jamii yenye ustaarabu. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Allah anaamrisha uadilifu. Watu wakiwa kwenye majukumu ya usimamizi wa mambo yenye maslahi mapana ya jamii, watende haki, wawe waadilifu. Mistake yoyote itakayofanyika kwenye jukumu la usimamizi linatowesha amani ya jamii na ustaarabu utakuwa hakuna. Tendeni haki, kuweni waadilifu, ni amri ya Allah kwa waumini. Kaamrisha uadilifu. Wal ihsani, ameamrisha na ihsani. Ihsani ni neno moja lakini lina maana pana sana, kama unavyoambiwa bil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyie ihsani. Sasa ihsani huwezi kuchukua kalamu ukaiandikia maneno mafupi tu, ni kila aina ya wema unaomfanya mtu akawa karidhika na akaishi maisha mazuri. Jamii yenyewe inatakiwa ifanyiane ihsani, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano wa jamii ya waumini akauita ni kama mwili mmoja au kama jengo fulani ambalo limemaliziwa vizuri, limefanyiwa finishing vizuri. Mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na kuoneana kwao huruma, wataatufihim, na jinsi walivyokuwa kila mmoja ni mpole kwa mwenzake, wanachukuliana kwa upole mambo yao. Mfano wa umma wa waumini kwenye sifa hizi, kamathali ljasadi lwahid, ni kama mfano wa mwili wa kiumbe hai, mwili mmoja wa kiumbe hai. Mwili una mjumuiko wa vitu vingi, viungo vingi, lakini viungo vyote vinafanya kazi kwa ushirikiano. Idha shtaka minha udhu, kikiugua kwenye mwili wa kiumbe hai kiungo kimoja tu, tadaa saira aljasadi, viungo vyote vya mwili vinashirikiana, vinaitana bisahri, kwa kukesha, unakosekana usingizi, mwili mzima unasumbuka kwa sababu kidole tu kinauma. Pengine mwili mzima unasumbuka kwa sababu jino moja lina matatizo, linamnyima mtu raha, hawezi kula, hapati usingizi. Jino tu, huwezi kusema jino si mfupa tu, mfupa unaumaje? Sasa umma, jamii ya watu imepigiwa mfano, system ya umma ni kama system ya mwili. Kikiugua kiungo kimoja cha mwili, mwili mzima unakuwa tafrani, haupatikani usingizi, mwili huo utakesha na utaitia kupata homa kwa tatizo lililopatikana kwenye kiungo kimoja. Kwa hiyo mambo ya jamii si ustaarabu kuona limemfika balaa mtu mmoja halafu wengine wakasema hilo halinihusu, wakati ni ndugu yenu katika imani. Au mtu mmoja akapata neema miongoni mwa neema za Allah, wengine wakaanza kumfanyia husda wakamdhuru. Si ustaarabu katika ustaarabu wa waumini. Huyu kapewa hili ni mtihani kwake, na wewe Uliyenyimwa hilo ni mtihani kwako vile vile, unapimwa kwenye huu muongozo uliopatikana hapa. Ihsani, fanyaneni ihsani kwa ujumla, ndio hivyo kaamrisha Allah, ni amri, sio ombi. Na la tatu aliloamrisha, wa itai dhil qurba, anaamrisha watu kwenye familia zao wawe na msaada, kila mtu kwao awe ni mtu mwenye msaada, atoe kile ambacho kinahitajika kwa manufaa ya wenzake kwenye familia yao. Hayo yameamrishwa. Wayanha, na Allah amekataza. Baada ya kuamrisha matatu, kuna matatu kakataza, hayatakiwi kuonekana kwenye jamii ya watu waliostaarabika wenye imani. Yanha, amekataza anil fahshai, amekataza mambo machafu. Sasa mji una Waislamu walio wengi, zinaa inazidi, wakati hawa wamekatazwa hili jambo. Uchafu wa tabia ni kama zinaa na ndugu zake, pombe na mambo kama hayo. Sasa maovu yanazidi kwenye jamii ya watu Waislamu waumini, ni sura mbaya. Allah amekataza machafu na mnatakiwa mkatazike na nyinyi muyadhibiti yasionekane. Walmunkari, na pia Allah amekataza maovu ya aina yote, ya kiitikadi na ya utendaji, ya siri na ya dhahiri, mnatakiwa muyadhibiti. Lakini maovu yanazidi na jamii ya watu walioitwa waumini wanachekelea tu, wanaona tu. Allah akakataza, hayatakiwi kuonekana na nyinyi haya. Na la tatu alilokataza, walbaghi, amekataza magomvi. Lakini sasa utamaduni wa waumini sisi, akisimama mmoja kusema kwenye msikiti mmoja, imamu mwingine kwenye msikiti jirani anamjibu Ijumaa ijayo. Watu wa kitabu kimoja, Mungu mmoja, yani pepo wanayoitaka ndio hiyo hiyo moja, wote wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii haiwaunganishi, inawafanya wajisikie wako tofauti. Na haya mambo yamekatazwa. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Haya ni mawaidha Mola wenu anakuwaidhini. Mawaidha huwa ni kuongea na watu kwa lugha ya upole, watakapoisikia wakanufaika nayo. Allah anakupeni mawaidha, yasiponufaisha mawaidha, mbele kuna matatizo. Yaidhukum, anakuwaidhini Mola wenu, la'allakum tatadhakkarun, la'allakum tadhakkarun, mupate kuyatia katika dhikra mawaidha haya, muende nayo kwenye akili zenu na muyatathmini na kuyafanyia kazi. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha ta'ala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizu ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.
Kishki TV, nuru ya dini yako.